Okay, kama kawaida hii nyumba huwa haishiwi vituko. Leo bibi Fei alimfuata Ali ambaye alikuwa na maongezi na mdogo wake Basili na kumwambia hivi, natumai ushamaliza kufanya mazungumzo na mume wangu. Tafadhali nenda, nataka niongee na mume wangu. Lakini dada mtu Ali alimwangalia mdogo wake Basili na kumtikisikia kichwa. Lakini bibi Fei hakuelewa nini kinachotaka kuendelea. Lakini mwamba Basili aliinuka na kumwambia, umetoka wapi? Niambie umetoka wapi? Huyu Fei alishangaa sana. Huyu Basili ana maana gani kuniambia nimetoka wapi? Anambia hukupaswa kuondoka. Lakini huyu dada mtu akawa anasikiza Basili anachoenda kuongea, mimi nimetoka kwa Jawad, nimetoka kumwangalia Jawad tu, lakini sijafanya naye chochote. Sijakucheat, tafadhali nielewe. Sijafanya naye chochote na pia au uniamini, eh? Uniamini. Bibi akanajitetea, anajitetea, anajitetea. Basili nielewe, sijafanya chochote. Ila bibie huyu Ali alikuwa anamtazama mdogo wake ambaye alikuwa anataka kuondoka, lakini huyu bibie Fei alimstopisha, akamwambia unaenda wapi? Akamwambia naenda chumbani. Sioni haja kukaa hapa kuongea na wewe. Akamwambia tafadhali, tafadhali nielewe, sijafanya naye chochote. Huku bibie Fei akiendelea kumbembeleza Basili, lakini Basili alikuwa hataki kuelewa msamaha. Lakini bibie Alia alikuwa anafurahia kile kinachoonekana. Akamwambia sikiliza, naona kila kitu. Naona kila kitu Fei katika macho yako. Naona uongo wako ulionifanyia huko ulipotoka. Tafadhali Fei, naomba niondoke zangu. Sina cha kuongea na wewe. Bibi Fei baada ya kusikia alikuwa alishiwa pause, kisha mwanaume Basili akajikataa zake. Lakini Bibi Fei alikuwa amebaki tu pale anakuja zake swala akitafakari ni nini kitakachoendelea. Lakini Bibi Ali alikuwa anamtazama ule mchezo mzima, kisha akafuata Bibi Fei. Akamtazama, akampandisha, akamshusha, akampandisha, akamshusha, hakuongea naye chochote. Uko na Fei akabaki tu mwenyewe. Kisha Bibi Ali aliondoka zake. Fei alikuwa hajui nini kitakachojiri. Hasa usiku ulivyofika bana, Bibi Ali alimuita Fei ofisini kwake na kumwambia sikiliza, chukua hizo talaka na usaini kisha uondoke. Lakini Bibi Fei kama kawaida yake ujeuri ni namba moja. Fei ni mjeuri sana. Akamwambia wewe nisikilize, karatasi hizo hapo, tafadhali chukua na uondoke. Lakini Fei akamwambia hivi, siwezi kusaini bila kuzungumza naye. Siwezi kufanya chochote kwa sababu wewe ndio umetaka. Najua wewe ndio unamlazimisha. Akamwambia sikiliza kipenzi, saini hizo barua na uondoke zako. Lakini bibie Ali alisimama na Fei alisimama. Akamwambia sasa sikiliza kipenzi, tafadhali chukua hizo barua na uondoke, au unataka ukasaini mbele ya mwanasheria? Tafadhali Fei sign, au unataka ukasaini mbele ya mahakama alafu huku uko unalipia na fine kwa hicho unachokifanya, au unataka Jawad tumie katika hii story ya wewe kumsaliti kwako mume wako kipenzi Basili. Fei, elewa, chukua barua talaka na usaini uondoke zako. Lakini bibie Fei hakufanya kile alichoambiwa, alibaki akimtazama bibie Alia.